Hawa walezi imara sasa ndo wanaotakiwa kwenye jamii zetu. Hatumaanishi kwamba wakali hawatakiwi, lakini ukali uwe na kiasi. Ukishakuwa na kiasi basi hapo ni sawa, ila usipokuwa na kiasi ukali ukawa umepitiliza, hayo malezi sio salama sana. Hawa walezi imara ni wale ambao wanaweka sheria na miongozo ambayo wanataka watoto wao waifuate, lakini pia wanajadiliana na watoto wao. Lakini pia huu mtindo au haya malezi ambao ni ya walezi imara ni wale ambao wanafanya malezi ya kidemokrasia zaidi na wanatoa maelezo ya zile sheria ambazo kwa ajili ya watoto wao kuzifuata. Lakini pia uzuri wa hawa walezi imara ni kwamba ni wasikivu kwa watoto wao na wako tayari kusikiliza ama kuulizwa maswali na watoto. Na pia endapo itatokea kwamba mtoto ameshindwa kufuata au kutimiza yale matarajio ya mzazi ama zile sheria ambazo mzazi ameziweka, basi mzazi huyu anaweza akamsamehe, lakini pia akamtia moyo mtoto wake, akamwambia kwa sababu safari hii umekosea, basi wakati mwingine jitahidi usikosee. Hata anza direct kumwadhibu, ataangalia kwanza nini kimesababisha, atamuuliza kwa upendo, atamsikiliza, na kama yule mtoto ana maswali atampa nafasi ya kuuliza, ili mwisho wa siku basi waweze kufikia mjadala, yani mjadala wao uwe ni wa amani, lakini pia akiwa na lengo la kumsaidia huyu mtoto afanye yale ambayo anayatarajia kwa usahihi bila pia kumuumiza ama kumwathiri yule mtoto.
Msikilizaji ambaye unatufuatilia kwa sasa, tunazungumza aina za malezi na mwezeshaji wa elimu ya afya na stadi za maisha kutoka Maternity Africa, Neema Donatha ndiye ambaye anazungumza. Tayari tumeona kundi la kwanza ni walezi wakali na amelitolea ufafanuzi hapo. Sio kwamba hautakiwi kuwa mkali ndani ya nyumba ama ndani ya familia, lakini basi kiasi kiwepo kwa watoto, kwa sababu kuna matokeo ambayo yatatokea baadaye pale ambapo mzazi utakuwa mkali kupitiliza. Kuna vitu mtoto hataweza kusema kiasi ambacho madhara atakuja kutokea baadaye sana. Lakini pia walezi imara ambao wao wana ufuatiliaji wa watoto kuangalia yale ambayo mtoto anakumbana nayo na namna gani ambavyo anaweza kumsaidia. Kati ya mtoto na mzazi wanakuwa na urafiki. Tutaangalia pia kundi ambalo linafuata, kundi la tatu, hawa wazazi uzembe wa namna gani, lakini pia ufafanuzi atautoa hapo kwenye wazazi imara. Karibu.
Kwa hawa wazazi ambao ni wanatoa malezi imara, wanawajengea watoto wao hali ya kujiamini, kwa sababu wameshamtengenezea mtoto mazingira ya kidemokrasia, kumpa nafasi ya kumsikiliza. Kwa yule mtoto anakuwa anajiamini kwa sababu ameona kuanzia nyumbani mama ananipa nafasi, anatunga sheria lakini ananishirikisha, inamfanya ajiamini hata akiwa shuleni. Lakini pia inamfanya ajisikie salama kwa sababu yule mzazi anamsikiliza. Tena anamsikiliza kwa makini. Kuna wazazi wanaosikiliza na wanaosikiliza kwa makini, kuna tofauti. Huyu mlezi imara anamsikiliza mtoto kwa makini, kwa yule mtoto anajisikia salama. Hata kama akikosea, anajua mzazi wangu atanirekebisha na nitaenda katika njia inayostahili. Lakini pia inawafanya watoto wachukue tahadhari, kwa sababu amekaa na mzazi, amemwelekeza, akamwambia hiki ukikifanya kina madhara haya na haya. Kwa hiyo tayari yule mtoto anakuwa anachukua tahadhari pale ambapo ataona anaelekea labda kwenye njia ambayo sio, kwa sababu alishaeleweshwa kwa upendo, kwa utulivu. Lakini pia watoto ambao wanalelewa kwenye haya malezi imara wanakuwa ni wabunifu, kwa sababu ni watoto waliopewa nafasi na wazazi wao na wanajihisi kupendwa. Lakini pia inawafanya hata shuleni wanafaulu kwa sababu wameshajengewa kujiamini, wamezoea kutiwa moyo pale wanapokosea au pale wanapofeli. Inawapa hari ya kuzidi kusonga mbele. Lakini hata wakija wakiwa watu wakubwa, watakuwa ni watoto wanaoweza kujitegemea kwa sababu wamelelewa katika njia nzuri ya kupewa moyo, ya kuwezeshwa bila kukatishwa tamaa au kutishiwa maisha.